Siku ya mwaka mpya mwaka 1879 ilikuwa ni siku ambayo kwa mara ya kwanza kijana aliyekuwa akijulikana kwa jina la Carl Benz alitambulisha aina mpya ya usafiri duniani. Ni gari ya gurudumu moja mbele na mbili nyuma ambayo ilikuwa inatumia injini na mafuta ya gasoline maarufu kama mafuta ya taa. Kuanzia mwaka huo hadi sasa, teknolojia katika usafiri imekuwa katika nchi tofauti tofauti, ambapo moja kati ya gari maarufu zaidi kuundwa Afrika Mashariki ni gari za Mobius kutoka nchini Kenya na The Kiira kutoka Uganda. Juma Hamis Juma ni mbunifu wa kipekee anayetokea maeneo ya Kwali Nato katika visiwa vya Zanzibar. Kama Carl Benz, Bwana Juma Hamisi amekuwa akiunda na kutengeneza vitu kadhaa katika teknolojia ya usafiri. Hobi yake hii alianza tangu akiwa mtoto mdogo.
Mwanzo unajua ndio utoto na kile kitu ninacho. Kwa na design tu vigari kwa ufupi za natengeneza vizuri mwenyewe, nikiona tu pahali imenipendeza na kuja na kata mabati yangu, nishapiga hesabu zangu za kichwa natengeneza. Na kwa kweli watu kusema ukweli na udogo wangu, lakini watu walikuwa wakipenda, maana nilikuwa nikitia mule address mule. Sasa siku zile naishi kwa hani pale, ilikuwa watu wakisoma, mtu kama anatokezea anataka anakuja mpaka pale mwembe mdogo hapo Ziwani polisi, anaulizia kuna mtoto hivi na hivi na hivi, anaambia hapo nyuma, anakuja mimi nataka hivi, nataka na nyingine mfanyie hivi, za watoto tu. Lakini vile ilikuwa kibuni kwa kweli watu walikuwa ilikuwa shangaza kusema ukweli.
Kipindi hicho labda ulikuwa na umri kama miaka mingapi?
Kama miaka tuseme kwa kisa kama 13, 12 kama hivi. 13, 14 humo. 13, 14.
Labda ulijiendeleza ili kujua zaidi, ama wewe mwenyewe tu ukaanza tu kufanya hivi vitu vidogo vidogo?
Kujiendeleza kwa kweli sijiendeleza. Isipokuwa kilichonisaidia katika shughuli hizi baada ya kuacha ule ubunifu udogoni ule katika umri kama miaka na 18 20, nikaanza kutengeneza pikipiki. Sasa umekuta hata kama hizi pikipiki yani ku service, maana sio kama kuunda, kutengeneza. Sasa baadaye baada ya kuamua kutengeneza hivi, kuunda hivi, ndo nilipopata kidogo baadhi ya njia rahisi rahisi, kwa sababu unakuta kama hichi mimi nakiunda chote mwanzo mpaka mwisho bila kumuita fundi wa wiring, bila kumuita, isipokuwa na wale wasaidizi wangu, lakini mambo mengi najua hichi kwenye pikipiki nataka kufanya kazi hivi, hichi hivi. Mimi nilivyokusudia, kwa sababu najua wengine Unguja hapa vilipouzwa ipo sana simu wakaanza kufanya shughuli za maji. Wengi sana mtizamo wao ni maji tu, wanajua ni maji, hamna shughuli nyingine. Wakati hivi ukiunda unafanyia shughuli mbalimbali, unaweza kuuzia skrimu, unaweza ukatafuta bidhaa zako tu za kutembeza. Unajua siku hizi Unguja iko pana, na mimi kwa vile ninavyounda kila kitu natia kipya, na maana kwamba injini mpya nini, una uwezo wa kutia mafuta yako 5,000 hapo ukazunguka kutwa nzima. Kama biashara yako nzuri, mafuta narudi, pesa yako narudi, kila kitu. Na wapo ambao walojaribu hivyo na wameyaona hayo mafanikio yenyewe.
Labda tuzungumzie kuhusiana na utumikaji wa mafuta yake, yani unatumika vipi?
Mafuta ni kama chombo cha kawaida tu, kama pikipiki ya kawaida tu. Kwa tofauti yake ni muundo tu, lakini injini za pikipiki kama kawaida. Na injini za
Ambayo inaweza ikakaa watu wangapi?
kama hii za kukusudia ya mtu, hii mwanzo tulipokusudia tulikusudia kama sema hata mlemavu anaweza labda akachukua bidhaa ndogo ndogo akapanda akamwenyewe akafanya mikate nini vitu mbalimbali tu vidogo vidogo, matunda nini akauzia. Sema kama hiyo, maana sio kama ya mizigo mikubwa kubebea magunia mbatata nini, ni vitu kama hivyo kwa ufupi. Na hata hii ndo kama hivyo napendeza labda kwa mambo kama labda screen nini, maana haimetoka ile, lakini ingekuonyesha ile ingekuwa ingeleta nani nzuri zaidi, picha nzuri.
Labda sasa, unajua kwenye kazi yoyote changamoto hazikosekani. Changamoto kubwa hasa ambayo unaipata mpaka kuunda kitu kama hicho kikatokea sasa complete tayari kwa kuuza, ni changamoto gani?
Changamoto kwa kweli kubwa inayosumbua ni Fedha maana unakuta toka mimi nilipoanza ubunifu pesa zenyewe ndo zile za kukamatia kamatia, isipokuwa kile kitu kutoka ndo kimo ndani ya damu yangu ndo nimepigana mpaka unaona kikafikia hicho hapo kilipofikia na hakijamaliza uzuri. Na kuna chingine hicho nilokiuza vile vile pesa zenyewe kama hivyo kamatia kamatia. Changamoto kwa kubwa kwa kweli ni pesa, maana kama hili banda unavyoliona Raha Workshop kama hivi inapendeza hata ikiwa ndogo, lakini iwe ya kupendeza, ushaona, iwe na ukuta wake mzuri, floor yake nzuri, bati lake nzuri juu, sehemu za kupitisha upepo mote. Hivi vifaa vinatakiwa vote, kila kimoja ukipange na sehemu yake. Wewe asubuhi unafungua banda, naingia pale, hapo umechonga, hapo umerudi umechoma, pale umekwenda umetoboa, ndo kama. Lakini sasa kubwa ndio changamoto yenyewe nakwambia, ikiwa mna ile banda inakuwa tena hapo ukivitoa vyote, maana vingine vimo ndani. Lakini ukisema utoe vyote ukatoa kutia shughuli mpaka wale wadogo wale unawatuma, wakati mwingine wanashindana, wanakijua sasa hivi time tayari kutia ndani, wanakimbia.
Muundo wa pikipiki hii aliyotengeneza inafanana sana na pikipiki aina ya bajaji ambazo zimekuwa zikitumika kusaidia jamii, hususan watu wenye ulemavu. Juma alikuwa na wazo kama hili, ila kwa nini haijakamilika?
Kwa kweli kusema kweli, nilipata mtu mmoja akanielekeza pale nende kule Wizara ya Uwezeshaji. Nilipokwenda kule nashukuru kwamba wakanisikiliza, na kwa kweli nilikwenda na picha zile asilia zile, wakaona siku ya mwanzo akasema, basi huyu kwa kweli mazali kishafikia hivi ana uwezo nani kidogo ya ipo sababu kidogo ya kumsaidia. Ndo nikapewa hivi vifaa, baadhi nyingine mo ndani, mashine ya rangi hii ya kukatia na welding machine. Lakini sasa imekuwa pale pale ndo bado, maana ndio tunasema kwamba changamoto bado zipo, sababu kazi kama hizi inatakiwa pesa unayo mfukoni wewe mwenye fundi, kwamba pesa unajua nataka kuunda kitu fulani, unaunda na nani ni hivi.
Kazi hii unafanya peke yako ama labda kuna vijana ambao umewaajiri
Hapa na vijana hapa kama watatu wapo, lakini kwa kweli leo ndo bahati mbaya, mmoja kidogo sasa hivi katoka, mwingine kidogo, wawili wale wana dharura.
wenyewe wanakusaidia labda kufanya kitu gani na gani?
Wao shughuli zao kama hivyo, labda msasa anaweza kuambia pigeni, au labda kama mnataka kusafisha humo mlimochoma wanasafisha, au kama labda anatokeza masuala fulani fulani, tuseme hii ishamaliza shafikia hivi, hebu kosha kwanza ili tutengeneze katika hali nzuri, kwa sababu mimi hupenda kiunda kama hivi unavyokuta hivi, safisha mipira vizuri, at least mtu akija ajue kama hapa hiki kitu kinaundwa. Na ndio maana mara ya mwanzo ile nilipoiunda ile nilikwenda kwenye maonyesho, wale waliokuja mara ya mwanzo walihisi kutokana na ile mazingira iliyokuwa nayo na kuliona hili banda lenyewe walikuwa hawajaamini, maana kwamba labda itaundwa hapa, maana wana banda lenyewe tafrani na kile chombo jinsi kilivyotoka kinakuwa sivyo kabisa, tofauti. Lakini ndo katika kuunda kwenyewe kwa kweli unahitaji usafi wa hali ya juu, maana kupita kiasi, jua kwamba vyuma
Na uuzaji labda unaweza mtu yoyote aka afford kununua ama
Kununua kununua mtu yote tu, kwa sababu
bei sio ghali?
bei sio hali, kutokana na jua kwamba ninanunua vitu vipya, lakini bei unaweza kusema sio hali, maanake wengine walikuja kama mmoja juzi nikamtajia ile bei akasema basi kwa bei hii hata kama imezidi kidogo, basi hii ina meti bora hii, kwa sababu hii mimi nitafanya shughuli mbalimbali, chochote ninachoamua kufanya naweza kufanya. Ni kama hiyo.
Mategemeo yako sasa ni yapi katika biashara yako hii? Kwa sababu tunaona sehemu yenyewe tunaona iko ndani ndani, sasa watu kuona biashara kama hii inakuwa ngumu kidogo.
Ngumu sawa sawa. Kwa kweli kama nilivyokwenda nani uwezeshaji, kuleza uwezeshaji, baada ya kuona hii bidhaa wakanambia kwamba unatengenezea wapi, nikamwambia pahali fulani. Pako vipi, nikamwambia ni sehemu tu ndogo ndogo. Wakanambia basi kwa kweli wewe bora endelea kwanza hivyo hivyo, alafu baadaye tunaweza kuwatizama nini tufanye. Ndio walivyoniahidi hivyo.
Kuona wewe unategemea kitu gani sasa?
Mimi ninachotegemea kwa vile nasikia serikali kuna maeneo wamegaga yapo huko, sijui Tunguu sijui wapi, ya watu kama sisi tunaunda unda. Sasa nategemea labda pengine inawezekana labda pengine ndio plani yao hiyo, kwa sababu kama niliporudi kwenye maonyesho aliniita nani mkuu wa wilaya kusini yule, nikienda kusini kwake tukazungumza, akanambia kwa vile nilivyokuona na hizi shughuli zako na vile vijana nilivyoona maonesho kule, Na mie huku kuna walemavu wanakuja wananikirakira sana, wanataka sasa, washachoka zile basikeli za kunyonga nyonga. Sasa ananiambia mimi nimekuona nahisi kwamba wewe unao uwezo wa kuunda, kwa sababu walemavu ni simple zaidi kuliko hivi ninavyotengeneza. Sasa akanikabidhi pale watendaji wake wale wa chini, lakini ndo tutakutafuta, tutakupigia simu mwezi wa tatu, sijui tena huwa wa pili tena nusu. Na mambo haya haendi hivyo, haya yanatakiwa kama hivi, watu wanahitaji, uwe tayari unaunda kama hivyo. Cha walemavu mimi sikuunda, lakini michoro kila kitu tayari nishaandaa, lakini ule mfuko sasa.
Watu kama Juma wapo wengi visiwani Zanzibar na wanahitaji nguvu kutoka kwa wadhamini na serikalini. Juma alikuwa na ombi moja tu kwa sasa.
Ningeomba labda kama mkuu wa mkoa mjini Magharibi, ingelikuwa kuna uwezekano, maanake kama ana kupa juu na nikupa juu, au kama mimi uwezekano wa kwenda kanisikia kilio changu, kapata japo kwenda kusoma kama wiki mbili hivi au wiki tatu, au akaniwezesha kwa vingine vingine zaidi, kwa sababu ya kuwasaidia vijana, kwa sababu yeye nani, mashallah, kusema kweli tunamsikia katika redio kasi zake, maana anavyokwenda. Hata mimi mwenyewe kusema kweli napendezewa kupita kiasi kusema. Sasa kama tutakuwa tuna viongozi kama hawa, basi kwa kweli mara moja tunaweza tukavuta hatua.